Mkoa wa Kagera kiwango cha ufaulu kimeshuka kidogo, na nilipowauliza wataalamu wetu wakasema wamedhibiti sana udanganyifu wakati wa mitihani ili kila mtoto apate matokeo halali anayostahili. Nimefarijika sana kwa hili. Hongereni sana. Kama taifa hatuwezi kuandaa kizazi cha wadanganyifu kuanzia shuleni. Ni wajibu wetu pamoja na kuwapa wanafunzi stadi mbalimbali, lakini pia kuwafunza maadili mema na uzalendo. Kwa hiyo heri tuonekane tumeshuka, lakini watoto wamepewa walichostahili, kuliko kuwaonyesha watoto majawabu halafu wakaonekana wamepanda, kumbe sio kweli. Ndugu zangu viongozi wenzangu, pamoja na kazi kubwa mnayoifanya, natambua kuwa bado kuna changamoto mbalimbali kama ambavyo mmezitaja katika risala yenu. Kwa mfano, kikokotoo cha malipo ya mstaafu kutokuwa rafiki kwa mstaafu. Hiki ni kilio cha wastaafu wengi. Niwahakikishie, serikali inaendelea kulifanyia kazi swala hili na mara tu litakapokamilika mtapewa mrejesho. Ndugu viongozi, changamoto nyingine ni walimu kutokuwa na posho ya kufundishia kwa maana ya teaching allowance. Serikali inatambua kuwa walimu wana kazi nyingi wanazozifanya shuleni na nyingine wanazifanyia nyumbani. Kwa mfano, uandaaji wa masomo, utayarishaji wa shajara za ufundishaji, kubeba madaftari na kuyasahihishia nyumbani, na hata uandaaji wa zana za kufundishia na kujifunzia. Hakika kazi hii si nyepesi, na serikali unatambua ugumu wa kazi hizo na itaendelea kuweka mazingira rafiki na wezeshi ili walimu wetu muweze kutekeleza majukumu yenu kikamilifu bila kupata adha kubwa. Ndugu viongozi, mmezungumzia pia kuhusu posho ya usafiri. Hakika natambua kuwa baadhi ya walimu huenda kazini na kurudi nyumbani kwa kutumia nauli kutoka katika mishahara yenu. Hii kweli ni changamoto kubwa, tena kubwa sana. Tunatambua uhaba mkubwa wa nyumba za walimu unaotukabili. Kwa bahati mbaya, tofauti na wenzetu wa mijini, kwa walimu wanaokaa vijijini hakuna daladala ambazo gharama zake ni usafiri. Walimu wanatumia bodaboda na walimu wengine wanalazimika kutumia zaidi ya shilingi 5,000 kwa siku kwa usafiri. Hii ni changamoto kubwa sana. Niwahakikishie, serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka kipaumbele katika ujenzi wa nyumba za walimu ili walimu wengi zaidi wapate makazi jirani na maeneo ya shule na kuwapunguzia adha ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutekeleza majukumu yao.